Sasa tuelekee kule Mwingi. Mwanamume wa miaka 50 kutoka eneo la Siomikuku katika kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati katika kaunti ya Kitui anaomba msaada wa matibabu kufuatia ugonjwa ambao umeathiri uti wake wa mgongo na kumsababishia kupooza. Mkewe ambaye ni mama watoto wanne anasemekana kuwa alimtelekeza mume wake tangu alipopooza Agosti mwaka jana na kumwachia hoi huku akidhulumiwa na watoto wake wadogo, akihudumiwa na watoto wake wadogo. Mwanahabari wetu Zachary Nyakweba alitangamana na familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kijiji cha Siomikuku katika kaunti ya Kitui, familia ya Peter Mwangangi ina mawazo chungu nzima. Mwanaume huyo ambaye hapo awali alikuwa nguzo ya jamii yake, sasa ana uzito wa mabadiliko ya kikatili, hatima ambayo imempokonya uhuru wake wa kimsingi wa kutembea. Peter Mwangangi alipatikana kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu mwaka jana na kuanza kupewa matibabu, lakini badala ya kupona, miguu yake ilianza kuganda hadi akashindwa kutembea kabisa. Hali hii ilimlazimu apelekwe katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi, ila familia yake haingemudu gharama hiyo.
Sasa mimi nilipelekwa nyumbani, sina usaidizi wowote ya kwenda Kenyatta. Sasa hapa niko na miezi 4 hapa nyumbani, na niko na watoto ndio nilikuwa nawasaidia wako shule. Sasa mimi siwezi simama, nabeba kubeba na hao watoto, mama yangu ndio wananisaidia.
Kulingana na Peter Mwangangi, kwa sasa ameachwa kwa rehema za Mungu na anaomba msaada kwa yeyote atakayeguswa na hali yake kumsaidia apate matibabu.
Asubuhi wananitoa nje, jioni wananirudisha nyumbani. Mimi siwezi enda sababu ya mgongo, na niko na shida mingi sana. Kwa hivyo kwa mtu yote anaweza kunisaidia, naomba wanisaidie nifike hospitali saidike.
Muyathi Ngue ambaye ni mamake Mwangangi anasema hata elimu ya watoto wake wanne imeathiriwa na kuugua kwake, kwani binti yake mkubwa anayesoma chuo cha ufundi amelazimika kuacha shule.
Naomba usaidizi kutoka kwa kila mtu wote anisaidie aende Kenyatta, aende apate matibabu ya kuenda.
Padri wa parokia ya Mwingi Anthony Mutiso ametoa msaada wa kiti cha magurudumu kwa mgonjwa huyo ili kumsaidia kutoka sehemu moja hadi nyingine na kuwarai Wasamaria wema kujitokeza kumfaa Mwangangi wakati huu wa dhiki. Zachary Nyakweba, NTV, Nairobi.